Sifa za kanisa, sifa za kanisa la Yesu, sifa za kanisa la Yesu, sifa za kanisa la Yesu. Na neno kanisa limetafasiriwa kutoka katika lugha ya Kiyunani ambalo linaitwa eklesia, linaitwa eklesia. Jina kanisa limetafasiriwa kutoka katika lugha ya Kiyunani ambalo linaitwa eklesia. Hebu tuseme watu eklesia, eklesia, eklesia. Haleluya. Sasa eklesia lina maana mbili. Maana ya kwanza, eklesia ni kuitwa kutoka, kuitwa kutoka, wito wa kutoka, kutoka, kutoka wapi? Kutoka dhambini. Amen, kutoka dhambini. Halafu ile kresia, ile ek ni kutoka, call out, kuita kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu eklesia ni kuwa kusanyiko, kuwa kusanyiko. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kanisa, maneno haya, neno hili eklesia linazaa maana mbili. Maana ya kwanza ni kuitwa kutoka, wito wa kutoka. Mahali gani? Tunaitwa kutoka dhambini. Haleluya. Halafu tukawa kusanyiko, tunakuwa kusanyiko. Hivi tulivyo ni kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusanyiko gani? La watu wa Mungu. Kusanyiko la watu wa nani? Wa Mungu, walioitwa kutoka dhambini, the called, walioitwa kutoka dhambini. Haleluya, amen. Walioitwa kutoka wapi? Dhambini. Wameitwa kuwa sehemu ya kusanyiko, kuwa kusanyiko, kusanyiko takatifu, takatifu, tuseme takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusikilizane. Amina. Huwa naanza hivi hivi kufundisha, baadaye Roho Mtakatifu atashuka hapa. Hakuna mgonjwa hata mmoja atakayerudi leo mgonjwa. Hakuna mwenye shida hata mmoja atakayerudi ana shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kanisa hili la Yesu, tunaposema kanisa, ina maana zifuatazo. Maana ya kwanza ya kanisa, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwanza ya kanisa hili la Yesu haimaanishi jengo, kumaanisha jumuiya ya waamini wote wa kweli waliookoka, waliomwamini Yesu kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amina, ambao majina yao yako kwenye kitabu cha uzima, ambao majina yao yako kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jumuiya ya watu walioitwa na Mungu ambao waamini wa kweli, ambao majina yao yako kwenye kitabu cha uzima, yako kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa hili lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kanisa linaloonekana, kanisa linaloonekana, a visible church, kanisa linaloonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana? Kanisa linaloonekana, visible church. Haleluya. Kanisa linaloonekana, lakini pia amina, na kanisa lisiloonekana.
Haya mambo naomba uyaelewe vizuri. Kanisa linaloonekana, amina, na kanisa lisiloonekana. Kanisa lisiloonekana ni watakatifu wote walioko ulimwenguni kote, hapa Afrika, Tanzania, Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda, duniani kote, kanisa lisiloonekana, watakatifu. Hapa nikikuuliza, naomba unionyeshe mtakatifu, huwezi kunionyesha, ila sisi ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini tukitaka tueleze kwa jumla ya kanisa linaloonekana, sisi hapa tunaonekana, jengo linaonekana na watu wanaonekana, shirika mbalimbali zilizopo ulimwenguni, hilo liko kwenye sehemu ya kanisa linaloonekana, lakini pia kanisa lisiloonekana. Sasa kanisa sio jengo. Tunaposema kwamba tunaenda kanisani, amina, tunaposema tunaenda kanisani, sisi ndio tunaenda, sisi ndio kanisa. Bwana asifiwe. Sisi ndio nini?
Kanisa.
Sisi ndio kanisa linalokwenda kuabudu. Mahali hapa ni vizuri tukasema tunakwenda mahali pa kumwabudu Mungu, lakini sisi ndio kanisa. Kwa hiyo ninapotaka kuendelea mbele, amina, unapaswa uelewe hizi maana ya kwamba wewe ni kanisa. Mwambie jirani yako, wewe ndio kanisa la Yesu. Sasa kanisa hili la Yesu lina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ya kanisa hili ambayo mimi nimeweka, kuna sifa nyingi, lakini ni kanisa lenye ushindi. Ni kanisa lenye ushindi. Kanisa lenye ushindi, Victorious Church. Kanisa lenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lenye ushindi. Mathayo sura ile ya 16 ule mstari wa 18 na wa 19. Mathayo sura ile ya 16, 18 mpaka 19. Ule mstari wa 18 na wa 19 nitasoma. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tusome wote pamoja, tusome wote, tuseme, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Rudia tena kwa nguvu. Milango ya kuzimu haitalishinda. 19 anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani. Oh. Lani, lani. Hili ndio kanisa la Yesu. Lani, kwa jina la Yesu mganga kufa. Kufa. Na mwingine akaja ile barabara ya kwa Magufuli ile ya lami ile. Wala inapita kutokea tu sokoni panaitwa Kilabuni. Ukija hivi akaandika bango kubwa. Nikapitia pale. Nikauliza, huyu mganga ana siku ngapi hapa? Wakasema huyu mganga ana siku nyingi. Nafikiri ni wiki kama ya pili. Nikasema haya. Wakaenda enda, nikasema kwa jina la Yesu na bango lako toka. Uganga ufe. Baada ya wiki moja, wiki ya pili, nilikuja kupita pale, nikauliza kama na mimi ni mganga. Yule mganga wa bahari ya kuwa bado yupo. Katoto akasema alishahama. Alishahama. Na mtu mwingine naye akaniambia alishahama. Hii ni kazi, sisi ni kulaani. Yaani Yesu akawaambia, Mungu akawaambia kupitia Yoshua 1, anasema kila mahali ambapo nyayo zenu zitakapokanyaga, amina, ninawapeni kumiliki na kutawala. Hakuna chochote kinachotakiwa kisimame maeneo yale kichafu. Hata kama ukiona kilabu kimezidi, funga siku 7, pita pale kizunguke mara 7, nani kwa jina la Yesu na wafarakanisha hapa. Litokee jambo hapa la kufa mtu. Haleluya. Wauane na kilabu kinaisha. Wanauana. Niliwaambia nina shuhuda nyingi. Siku moja tuko Anzishwa la kwetu kula alipoanzia baba, kulikuwa na kilabu kimoja. Sasa wakawa wanaweka disco na sisi tuna maombi karibu na kanisani. Nikamwambia kijana mmoja Yohana, nikamwambia Yohana, hii yani sharti hawa jamaa leo disco lisiendelee, sisi tuombe. Tukaacha maombi, tukawa tunaomba kwa jina la Yesu, tunawafarakanisha kwa jina la Yesu, mfarakane kwa jina la Yesu. Tunaomba, tunarudi kwenye madirisha, tunaangalia wanaendelea disco vumbi, tunarudi tunaendelea kwa jina la Yesu. Nakwambia zilipita kama nusu saa, zilitokea ngumi pale, nakwambia za ajabu, wakadundana wakadundana wakadundana. Usiku wengine wakakimbia disco vumbi, wakapasua, wakaenda. Sisi tukasema asante Yesu, tukaendelea na maombi mpaka saa 12 asubuhi. Sasa sikilizeni niwaambie, hii nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu amekusudia kutuwekea ndani yetu, ambayo tumepokea, tuifanyie kazi kuharibu kazi zote za shetani, magonjwa na kila umizimu mzimu, ni kubomoa vyote, kama Bwana alivyomwambia Yeremia, nimekuweka juu ya mataifa kwa ajili ya kupanda na kung'oa. Haleluya! Panda na ung'oe. Sifa nyingine ya pili, utakatifu. Sifa ya kanisa ya pili, utakatifu. Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, na Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 17, na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16, na Zaburi ya 16 mstari wa 3. Utakatifu. Walawi 19 mstari wa kwanza, Waefeso sura ya 5 mstari wa 17, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16, na Zaburi ya 16 mstari wa 3. Mambo ya Walawi sura ya kwanza ule sura ya 19 mstari wa kwanza inasema hivi: Mungu akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kama vile mimi nilivyo mtakatifu. Kwa kanisa lazima liwe takatifu. Maisha yenye kibali mbele za Mungu. Utakatifu ni maisha yenye kibali mbele za Mungu. Mahusiano mazuri kati ya mwamini na Mungu. Mungu wetu ni mtakatifu. Tumeitwa ili tuwe watakatifu kama Baba alivyo mtakatifu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 akasema Mungu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akamiliki na kutawala. Sasa Mungu alimfanya huyu mtu Adamu wa kwanza, alikuwa ni mtakatifu. Adamu hakuwa na dhambi, ila shetani ndiye aliyeleta udanganyifu akamkosea Mungu. Lakini mwanadamu aliyeumbwa ameumbwa kutofautiana na viumbe vingine wote. Mwanadamu huyu aliyeumbwa kaumbwa kwa utofauti sana. Ameumbwa kwa utofauti na viumbe wengine wote. Viumbe vingine vyote Mungu alikuwa anatamka tu, pawe na nchi inatokea, pawe na miti inatokea, pawe na bahari vinatokea. Lakini kwa mwanadamu alifanya kazi ya moja kwa moja, direct action. Akafanya kazi ya moja kwa moja, akamuumba, akampulizia pumzi ya uhai. Kupulizia kwa Kiebrania ni ruah, kupulizia, kuweka roho. Haleluya! Akaweka roho, akaweka ufahamu. Mungu ana akili na mwanadamu ana akili. Mungu ana roho na mwanadamu ana roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akampa kuishi katika maeneo makuu mawili kwa wakati mmoja. Kwanza katika ulimwengu wa roho, 100% mwanadamu ni roho, lakini pia katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ni mwili, na akapewa wajibu katika maeneo yote mawili. Wajibu katika ulimwengu wa roho, haleluya, ni kutii na kumwabudu Bwana. Ni jukumu la kiroho kutii na kuabudu. Lakini katika ulimwengu wa mwili Mungu akampa kazi ya kufanya, akamwambia aitunze bustani, preservation, kutunza, kupreserve, lakini pia kufanya kazi wako, kuilima ile bustani, ile ni kazi. Katika Kwa nini anatakiwa mwanadamu atimize majukumu yote katika ulimwengu wa aina mbili? Ulimwengu wa kiroho, kumwabudu Mungu na kutii maagizo yale ambayo Bwana anaamuru tuyafanye. Lakini pia katika ulimwengu wa kimwili lazima mwanadamu, haleluya, afanye kazi na kutunza. Haleluya. Hata hiyo nguo uliyoivaa wewe ni wakili, kwa hiyo itunze. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutunza ni wajibu wa kila mtu, ni wajibu ambao Mungu amemuumbia mwanadamu. Sasa jukumu la utakatifu liko katika eneo la kiroho, wajibu katika roho. Mwanadamu anapaswa aishi maisha matakatifu, maisha yenye kibali, maisha yenye ulinganifu kati ya huyu mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini jambo jingine pia, sifa nyingine ya kanisa, haleluya, ni kukua. Kanisa la Yesu alilolianzisha Yesu linakuwa kiidadi, numerical growth, linakuwa kiidadi na linakuwa kiroho pia, spiritual growth. Haleluya, linakuwa kiidadi. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza ule mstari wa 8 na Matendo ya Mitume 2:47 lina sifa ya kukua. Muumini anapookoka, haleluya, anapaswa akue kiroho, ukue kiroho. Haleluya. Kukua kiroho inategemea aina ya mafundisho. Lazima mtu ajikite kwenye mafundisho. Fundisho. Punga mkono wako namna hii, ujikite kwenye fundisho, kufundishwa. Haleluya. Naelekea kumaliza sasa. Kufundishwa, lazima muumini awe ni mtu mwenye kujenga msingi kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Ndio maana wanapookoka waamini wapya, waongofu wapya, tunachoanza kushughulika nao ni mafundisho. Waijue imani, wajue kuomba wenyewe, haleluya, wajue kusoma Biblia, haleluya. Mafundisho ya kwanza kama anavyosema kwenye Petro wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 2 kwamba kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili. Ni fundisho. Haleluya, mafundisho. Ndio maana kanisa letu limejikita kwenye mafundisho. Nikikuhubiri tu hapa miujiza itokee bila fundisho la neno la Mungu, hata huo muujiza hautaweza kuutunza. Neno la Mungu ndilo linakupa kutunza kile ambacho umekipokea. Utakatifu, wokovu unatunzwa kwa neno la Mungu, maarifa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sifa nyingine ya kanisa ni kudumu katika maombi. Kudumu katika maombi. Haleluya. Namalizia huo msingi huo. Haleluya. Kudumu katika maombi. Kudumu katika maombi. Kudumu katika maombi. Haleluya. Kudumu katika maombi. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 ule mstari wa 42 na 47. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Haleluya. Walikuwa wakidumu katika jambo la kwanza, katika mafundisho. Kanisa la Yesu lilidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika. Haleluya. Na katika kumega mkate na katika kusali. Walifanya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, walidumu katika fundisho la mitume. Lakini pili, wakadumu katika kumega mkate. Lakini tatu, wakadumu katika ushirika mtakatifu. Lakini nne, wakadumu katika kusali maombi. Haleluya. Walifanya haya mambo, yaliimarisha kiroho chao, yakafanya kanisa liwe na nguvu kiasi ambacho iliweza baada ya miaka tu 30. Haleluya. Yesu amelianzisha miaka 30 BK. Alipoenda lilikaa miaka 40. Ule mwaka 40 likaifikia dunia nzima, mpaka dola ya Kirumi ikaanza kutikisika.
Petro anamfufua Dorcas ambaye alikuwa amekufa. Haleluya! Mambo makubwa yalitokea wakati huo. Kina Paulo na Sila, mwaka wa umisheni, sura ya 13, wanahubiri, wakafika Makedonia. Makedonia ni Ulaya, wakafika Filipi, sehemu zote kile. Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya, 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 haleluya! Kanisa hili ambalo Yesu analijenga, alilolianzisha Yesu, hakuanzisha dhehebu, denomination. Yesu alianzisha kanisa, kanisa la Yesu. Haleluya! Kanisa la Yesu kwenye historia limeanza ule mwaka wa 30 BK baada ya Kristo kwenda mbinguni. Akaliacha kanisa wanafunzi wake 120. Na kanisa hili ambalo Yesu alilianzisha, alisema atalijenga. Hii sura ya 17 inatupa structure of the church, yaani sura au muundo wa kanisa, kwamba kanisa hili litakuwa la namna gani, yaani wewe ni wa namna gani. Mshtue jirani yako asisinzie please. Ukiona anasinzia mwambie usisinzie please. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa akasema nalijenga kanisa, analionyesha namna lilivyo kwamba lina sifa ya ushindi ambalo kanisa hili analolijenga Yesu alilolianzisha. Amina. Milango ya kuzimu haitalishinda. Sikilizani niwaambie, yaani kama Yesu asingesema hapo, tungekuwa tulishashindwa. Kwenye kanisa limepitia mateso mengi sana. Kuna wakati Kaisari Nero alilitesa kanisa na limepitia mateso mengi nyuma kule. Kina Petro hawa walikatwa mpaka misumeno. Anasema mimi msinisulubishe kama mlivyomsulubisha Yesu. Mimi wekeni miguu chini halafu kichwa juu, wanamgonga msalabani, halafu wanamkata msumeno. Haleluya! Na hawakuwa wanaogopa kufa. Kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao. Waliyadharau maisha ya mwili huu. Haleluya! Waliona kufa ni faida, maana kifo walikihesabu ni faida ya kwenda kuishi na Bwana. Haleluya! Sasa kanisa hili ambalo amelijenga ni kanisa lenye ushindi. Yaani pointi ya Mungu ni kwamba kanisa lake ambalo ameliacha duniani, ambaye ni mimi na wewe tulioitwa kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwenye maisha mbalimbali, kutoka kwenye mila na desturi zetu, kutoka kwenye hali mbalimbali na mapokeo yetu, tukaitwa tukatoka huko, tukawa sehemu ya kanisa. Mungu amekusudia aone ushindi kupitia sisi. Haleluya! Mungu amekusudia aone ushindi kupitia wewe. Mungu hatarajii kuona kanisa la Yesu likishindwa na nguvu za giza. Haleluya! Nimefurahi ushuhuda ambao ameutoa mama, anasema nikawa namwambia mume wangu tunakaa hapa hapa, anasema tuhame. Tunakaa hapa hapa, anasema tuhame. Yeye anasema tunaendelea kukaa ili, yani lazima mchawi akimbie kuliko wewe kukimbia. Haleluya! Hili ndilo kanisa ambalo Yesu amelijenga. Haleluya, haleluya! Ni kanisa lenye ushindi ambalo nguvu za giza, milango ya kuzimu, milango ya kuzimu inamaanisha wachawi, mapepo, dhambi na kila kitu na takataka zingine zote unazozifahamu vinawakilisha ulimwengu wa giza. Kanisa la Yesu alilolijenga Yesu, milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Yaani wewe Hauwezi ukashindwa na milango ya kuzimu. Haleluya! Na ndio maana tunasema hivi, mahali popote ambapo mtu wa Mungu akiingia, hata kama walikuwa hawalali usingizi kwa sababu nyumba inamwagiwa michanga, wanasikia watu wanaongea na hawaoni, akiingia mcha Mungu hivyo vitu vinakoma. Haleluya! Maana ni kanisa ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Mwambie jirani yako, wewe ni mshindi. Haleluya! Tumeokoka ili tushinde. Tumeokoka ili tushinde vitu vyote. Maana ushindi Yesu aliutoa pale Kalvari. Haleluya! Alipokufa Yesu pale msalabani, yeye alitangaza tangazo la ajabu sana. Ukisoma Injili ya Yohana 19:30, 20, kuanzia 20 kwenda mpaka 30, Yesu alisema maneno mawili. Neno moja alisema tetelestai, ni neno la Kiyunani ambalo linamaanisha imekwisha. Kwa lugha ya Kiingereza inamaanisha it is finished, kwamba kazi imekamilika na matokeo yake ni endelevu, na watu wa Mungu wataendelea kuchota kutoka kwenye ile kazi iliyokamilika. Haleluya, na kudhihirisha ndani ya maisha yao. Kwa hiyo tunaposema tunataka uponyaji, tunachota kutoka kwenye kazi iliyokamilika. Yaani uponyaji upo. Haleluya. Unaposema ni mgonjwa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anaelewa alishatoa uponyaji. Ndio maana anasema imekwisha. Maana yake ni kwamba ukitaka kupona, haleluya, uangalie msalaba. Haleluya. Msalabani kila kitu kimekamilika. Haleluya. Ukitaka kulindwa, haleluya, uangalie msalaba, ulinzi ulitokea msalabani. Haleluya. Ukitaka kubarikiwa, haleluya, pale msalabani Yesu aliachilia kila kitu. Pale msalabani akasema imekwisha. Haleluya. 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 Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Kanisa lenye ushindi. Lakini pia kanisa hili ambalo Yesu alilijenga, alikusudia liupindue ulimwengu. Liupindue ulimwengu. Hii ni sifa za kanisa, kuupindua ulimwengu. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 ule mstari wa 6. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 ule mstari wa 6. Fungua mahali pale tuone kitu cha ajabu sana ambacho Mungu.
17 Matendo mstari wa 6, Biblia inasema, na walipo, niombe mic kidogo mziweke vizuri.
Amina. Amina.
Na walipo wakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele za wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hii sura ina kisa cha ajabu sana. Wakati Paulo na Sila wakiwa wanatembea kwenye safari ya Injili, wanahubiri, wakakutana na kijakazi mmoja ambaye alikuwa ana pepo wa uaguzi. Na mara kadhaa walikuwa wakipita kwenye njia ile, anasema hawa ni watumishi wa Mungu walio hai, watumishi wa Mungu walio hai. Lakini kadri siku zilivyoendelea, wakipita mahali pale, yule binti alikuwa akisema vile. Paulo akagundua ndani yake kuna roho chafu, akamkemea, akasema wewe pepo wa uaguzi, mtoke mtu huyu. Baada ya kuwa amemtoka, bwana zake waliokuwa wanapata faida kutoka kwenye uaguzi wa huyo binti wakachukia, wakawapeleka kwa makazi, wakawashtaki, wakawakamata, wakawaburuta njiani kwa magari, wakiwapiga kwa bakola na makovu mengi yakawapata. Na usiku wakawatupa kwenye gereza. Walipokuwa ndani ya gereza usiku wa manane, Biblia inasema Paulo na Sila wakaanza kumsifu Bwana. Wakati huo wakimsifu Bwana huku wamefungwa minyororo miguuni na mikononi.
Wanamwimbia Hosana. Sijui kama walikuwa wanaimba Hosana, lakini inawezekana walikuwa wanaimba Hosana. Hosana. Wametandikwa mijeredi. Mijeredi ile waliokuwa wanapigwa ilikuwa na ndoano. Ukipigwa namna hii kama ile ya Yesu, wakivuta hivi nyama zinatoka, makovu ya kutosha. Wakiwa mle wamefungwa, wanatarajiwa kesho watolewe uwanjani wauawe. Usiku wa manane wakaanza kumsifu Bwana. Haleluya! Wanamsifu Bwana. Hosana, mwana wa Daudi, wanaimba Hosana. Mungu usiku wa manane, Biblia inasema walipoendelea kumsifu Bwana huku wamefungwa pingu, wamefungwa miguuni na mikononi minyororo, Mungu akati wanamsifu. Biblia inasema katika Zaburi 22 ule mstari wa 3 kwamba yeye ndiye mtakatifu aketie juu ya sifa za Waisraeli. Walipokuwa na msifu, Mungu akashindwa kuvumilia, akaamua kushuka. Wakati anashuka akiwa nchi ya Filipi, wakiwa wanasifu, gereza likaanza kutikisika, milango ikaanza kutikisika, minyororo waliokuwa wamefungwa ikakatika yenyewe miguuni na mikononi. Wakati wanaendelea kumsifu Bwana, milango ya gereza ikafunguka yenyewe wakati wanaendelea kumsifu Bwana. Haleluya! Yule mlinzi wa gereza alipoona vile akasema hapana, akavuta upanga akataka ajiue mwenyewe. Paulo akapiga kelele, anamwambia usijizuru, kwa sababu sisi sote tuko mahali hapa. Akaamuru taa ziletwe usiku ule, na akaingia gerezani huku anatetemeka, anawauliza, bwana zangu, nifanye nini mimi? Yaani pasa nifanye nini? Haleluya! Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka na nyumba yako yote. Sasa mimi najiuliza, Paulo na Sila alikuwa wa ajabu sana. Hivi ingekuwa wewe umepigwa, sawa eh? Halafu una majeraha, ni kipigo cha ukweli, maana walipigwa na askari. Bwana asifiwe. Halafu huyu aliyekupiga na amekutupia gerezani, halafu anakuuliza nifanyeje mimi ili nipate kuokoka, maana amekamatwa kwenye 18 na Yesu wako. Wewe ungefanyaje? Wewe na mimi ungefanyaje? Paulo na Sila wao wanamwambia mwamini Bwana Yesu na wewe utaokoka. Naona ni kitu cha ajabu sana. Haleluya! Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Usiku akaamuru, akawaosha mapigo yao yote. Sijui kama aliwafunga bandage, manesi wanaelewa ile first aid kwa mtu akiwa na injury, lazima afungwe bandage na kuoshwa. Wanatumia wengine yusu sijui na nini, mimi sio mtaalamu sana huko. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Wanamuosha majeraha. First aid, waliosoma first aid wanasema what is the first aid? Is the first treatment, is the first treatment given to the victim before go to hospital. Ni kweli eh? Kumbe bado nakumbuka. Wangapi ni walimu wangu hapa wa sayansi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Barikiwa mwalimu. Amina. Wao wakampa first aid. Haleluya. Akawafanyia hivi, akawaosha mapigo yake. Usiku akaamuru chakula kiletwe, wakamwombea akaokoka. Ule mstari wa 6 ile sura ya 17, wakati wanaendelea na safari ya kuhubiri Injili, watu wakaanza kutaharuki. Unajua mji ulikuwa na taharuki, una taharuki, yani inakuwa kama vile kuna watu fulani maarufu wameingia, shughuli zinasimama soko. Kama ni watu walikuwa wananunua sokoni, soko linasimama, hakuna kununua, maana kuna watu wanapita wamembeba Yesu. Haleluya! Watu wakasimama, wamesema watu hawa wamefika huku tena, watu ambao wameupindua ulimwengu. Haleluya! Nataka nikwambie, kanisa la Bwana likikaa mahali pake ambapo Yesu na Mungu anakusudia likae, lina uwezo wa kupindua mazingira yoyote. Una uwezo wa kubadilisha hali ya hewa mahali ambapo watu hawalali. Wewe unaweza kubadilisha hali ya hewa kwenye mtaa wako, mahali ambapo watu wanasema uchawi umeshindikana, mtu wa Mungu Waswahili wanajikaza kisabuni, yani wanalala changamoto. Yani yule mama mzee wa kanisa pale kanisani alikuwa anasema, mchungaji, yani hapa kwa kweli tashukuru Mungu kukuleta huku na kanisa kuweko mahali hapa. Yani anaambia siku moja wakiwa mle ndani wamelala, wamefunga milango kabisa, walikuja kuamka asubuhi wanakuta watu wamejisaidia, kinyesi cha binadamu kimepakwa mpaka kwenye ukuta na kwenye makochi, halafu wamelala wamefunga milango. Hebu mwambie Msukuma mwenzio uligwa wamejisaidia. Yaani unajua kusema kujisaidia tunapunguza ile makali ya neno. Kwa lugha nyingine tuseme wamekunya mule ndani. Halafu kwa kweli wachai walinatuja sana, walinatuja sana. Yaani kama unasikia abantu walinatuja, walinatuja sana. Au siku moja nije nihubiri huku niwaambie balogi mlinatuja sana. Uligwa unajua ukisema tuja kwa Kisukuma ni dharau iliyopitiliza. Ndio maana ya tuja. Yaani ukimwambia unatuja, yaani ilishapitiliza. Tuja wamejisaidia bagosha. Yaani kwenye mlango pale wanapotoka wamejisaidia, na kwenye makochi, kwenye kuta wamepaka. Sasa yule mama anatoka sema, yeah. Yaani ikawa ni changamoto kufanya usafi wa jamaa aliyejisaidia hadi kukaa asiyejulikana. Sasa tulipoanza ibada mahali pale, Bwana asifiwe, kulikuwa na vitimbwi timbwi vingi vikakoma vyote, wakawa na lala usingizi kwa amani, hakuna chochote kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo akawa anasema nashukuru Mungu kanisa kuweko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na familia nyingine ya Waanglikana nilienda kuwaombea kuokoka wote, tuliwabatiza wote. Wenyewe ilikuwa ikifika saa 2 zinakuja nyau. Ukisema paka haitakuwa na makali, zinakuja nyau. Nyau zinakuja na kwambia zinakaa kuanzia mwanzo wa nyumba msururu, utafikiri zinajiandaa ni bendi, timu ya mpira. Zinakaa zinajipanga. Sikiliza, zinajipanga pale na wanashindwa, huwezi kuzifukuza, ni kubwa na hawajui zinatokeaga wapi. Ikifika saa 2 hawajakaa saa, kijana wa pale wa kwanza akafariki. Hali ikawa ni mbaya, wakaenda kwa wale wenye mafuta na vitambaa na nini na chumvi, wakaja wakamwagilia, ndo hali ikawa mbaya zaidi. Maana ule ni uganga, uganga. Sikiliza ha. Sasa tulipoanza kufanya ibada pale na maombi kila siku, maana unajua sisi ni watu wa vurugu, wanasemaga ni watu wa vurugu, lakini tunajua tunachokifanya. Haleluya! Tukaendelea kufanya maombi mahali pale, wakasema kuna kanisa kamekuja, ngoja twende. Wakaja wakanieleza, tukaomba. Toka siku hiyo hakuna cha nyau wala cha mwenzie na nyau aliyewahi kukanyaga pale. Wote wakakubali Injili, tukawabatiza. Haleluya! Kanisa la Yesu lina ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie, ndio maana kanisa lina vita. Ndio maana mahali popote palipo na kanisa la Yesu la kweli, ipo vita na maneno mengi. Lakini nataka nikwambie, kadri unapozidi kuona vita, kama tulikuwa tunaomba dakika 5, tunaongeza zinakuwa dakika 20. Kama tulikuwa tunaomba dakika 20, tunaongeza zinakuwa dakika 30. Kama tulikuwa tunaomba dakika 30, tunaongeza tunaanza kuomba na saa moja. Kwa nini? Kadri shetani anavyozidi kuongeza mapigo, akileta pigo moja, sisi tunaongeza viwango vya kuomba. Akileta pigo jingine, tunaongeza viwango vya kuomba, na Roho Mtakatifu anakuwa juu yetu. Haleluya! Kwa shetani akitarajia kutumaliza, anashangaa tunazidi kuongezeka.
Haleluya. Mwambie jirani yako uwe sehemu ya kanisa. Sifa za kanisa. Haleluya. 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 Ili ubadilisha ulimwengu. Jua mi baba alikuwa mganga wa kienyeji. Mzee anaelewa. Alikuwa anaitwa mzee. Ile la uganga alikuwa anaitwa Peter Ruzuba, Mwana Ruzuba. Mwana Ruzuba. Inawezekana miaka ya nyuma kama ulikuwa hujaokoka na huku aliwahi kufika Mwana Ruzuba. Huyo mzee kabla hajaokoka. Aliokoka mwaka 2002 alipokutana na Yesu. Sasa wakati anaokoka mimi nilikuwa bado mdogo. Kwa bado mdogo. Kaokoka. Siku anachoma yale madunguli, kijiji kizima kilikusanyika. Wanasema tukaone kama ni kweli, wakayachoma. Alafu baada ya kuyachoma wakaja kujaribu waone kweli huyo aliyemwendea ni mwenye nguvu. Walipokuja tulizisikiaga tu mitaani wanasema he, chahane bulozi nke wabere butazi kabisa. Chahane ngebulozi, yani wanaongea Kisumu hapo. Sasa hivi uchawi huyu anawadanganya tu, uchawi ndo kaongeza. Kamba gali homanda hone hakaya yabo baba. Yanorulazyaho gatakugonanga baba gali hotuhu. Mamuntu kambalaga punize hahe. Nani msungu wa Mungu? Aliyatoi. Kumbe walikuta yanalinda mamalaika. Tunalindwa na nguvu za Mungu, haleluya. Tuliokoka tunalindwa na nguvu za Mungu, haleluya. Hakuna cha hirizi wala cha njia na hirizi wala kitambaa. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa, haleluya. Ingekuwa sivyo tungekuwa tulishakwisha. Tunalindwa na nguvu za Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee akaokoka, kaendelea kumpenda Yesu, akawa na mzee wa kanisa la TAG. Haleluya. Kwa mimi sasa hivi sio mtoto wa mganga, mtoto wa yule aliyekuwa mzee wa kanisa, maana alifariki. That is a good quality. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Yesu mzuri wewe. Mpaka najiulizaga sijui kwa nini nisingeokokea tu mapema, ningejua niko kadogo tayari nikamjua Yesu. Yaani hakuna dhambi ambayo ingegusa maisha yangu. Unajua wewe, ngoja nikwambie. Mimi nimeokoka na miaka 17. Sasa hivi humu na wadogo zangu wengi tu, na miaka 30 na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. 30 na kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini toka nimeanza kuhubiri Injili, jamani, sijawahi kuona shetani hajawahi kuweza hata siku moja. Yaani siku moja waliandamana kijijini, maana tumewakera, tunapiga Injili wiki nzima, mwezi, kila siku jioni tukahubiri kijiji kizima. Yaani sikiliza, mtaa kwa mtaa, yaani kila siku jioni kijiji kizima. Halafu wale wanaoomba wako nyuma, sisi tunahubiri, wengine wanakemea kwa jina la Yesu. Wakataharuki kijiji kizima. Mganga mmoja alikuwa anaitwa Swagela, akaenda akatushitaki. Akatushitaki, muziki umekuwa mgumu, akaenda kushitaki. Akasema hapana, wale vijana wanafika, wakifika kwangu ndo wanaweka kambi. Na ni kweli, tulikuwa tukienda kwenye mji wake, kulikuwa karibu na Kakichungu, tunaweka kambi pale. Sasa ndo tunaanza, mimi ndo kiongozi wa hiyo timu. Naanza, waganga wote ni watapeli. Alafu hao wengine wanaitikia ndio. Nawaambia, anakuambia anakupa dawa ili uwe tajiri, yeye yuko kwenye madumu, ni mtapeli huyo. Wakati huo sijui hata kuhubiri ni kuchamba. Haleluya. Akakasirika jamaa, akaenda kushitaki kwenye ofisi ya mtaa ya mtendaji, akasema wale vijana watalizalisheni wanaokuwa wanahubiri kila siku, nitawaroga. Wakamwambia waroge. Mungu ndiye aliingilia kati bwana, akasema waroge. Bwana, wale watu walishindwa kupita, kesi ikaenda hadi kwa mchungaji wetu, wakamwambia waroge. Basi akaenda, sijui alifanyaje, baada ya mwezi mmoja yule maduku wazi, hakuna hata mmoja aliyebaki. Yaani aliacha maduku wazi, akabeba vitu vyake mbio. Sasa wewe unashangaa, na mara nyingi kuna sehemu fulani Kishiri na babu aliyetoka Mwanza, Ishirini hiyo barabara kulikuwa na mahali fulani panaitwa sijui mtaa gani wanaita wala. Kuna maeneo kulikuwa na mganga wa kienyeji pale. Nikawa napita tunaangalia angalia kiwanja kabla sijaitwa kuja huku. Tunapita kule nakuta kuna madudu. Nikawa nalaani kila nikipita kwa jina Yesu uganga ufe. Kila nikipita kwa jina Yesu uganga ufe. Baada ya mwezi mmoja nilikuja kupita maeneo yale nikakuta sio walifanya zali gani, wamechoma mpaka na madudu.